Hivyo ndivyo jinsi binadamu walivyo. Unaweza ukamfanyia kila kitu kwenye hii dunia na bado akakufanyia unyama ambao alikuwa anakufanyia leo. Vipi Devi ambaye sio binadamu wa kawaida? Na kama mimi ningekuwa na roho ya kisasi ndani yangu, ningekuacha kufanyia ambacho alikuwa anakufanyia.
Asante Samira.
Umejuaje jina langu?
Nakufahamu wewe na Devi vizuri sana. Hata hivyo tuachane nayo. Asante kwa msaada wako ulionifanyia leo. Sikujua kama una roho nzuri kiasi hicho. Na pia naahidi kukufanyia kitu kwa ajili yako. Naomba unisamehe kwa mambo yote niliyokufanyia ya kukuumiza moyo wako.
Napenda sana ahadi. Naomba uitimize ahadi yako, maana kama hutaitimiza sitakuwa rafiki kwako.
Sawa, ahadi yako nitakutimizia, kwa sababu najua sasa hivi kutofautisha kati ya upendo na maumivu.
Kitu gani ambacho umefanya mpaka dunia kushangaa wewe? Na kama ndio hiki, hata mimi nimeshangaa. Mvuvi maarufu anatembea uchi.
Sio kutembea uchi tu, ila kitu ambacho nimekifanya. Mimi nimembaka dada yangu. Nilishindwa kuvumilia, ikanilazimu nifanye hivyo. Lakini wakati nafanya kile kitendo, mwanamke akanitokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakupa taarifa, kaa mbali na yule mwanamke, kwa sababu sio mwanamke wa kawaida. Anaweza kutumia macho yake kukuangalia akakudhuru. Kitu ambacho nimefanyia kiwembe, hata ingekuwa ungeogopa. Kwa ushauri wangu, kaa mbali na yule mwanamke, usije ukapata matatizo.
Hivi wewe ulichokifanya unaona ni sawa? Yule ni mwanamke mwenzake. Kama ulikuwa unambaka dada yako na yeye akaona, ni lazima akuadhibu, na haja kuadhibu vizuri. Ningekuwa ni mimi, ningekuvunja hata mguu. Wewe unambakaje dada yako? Naeli, si ndio wewe uliokuja ukanishauri tuachane na Devi kwa sababu ya tabia zake mbaya? Sasa ni bora Devi ambaye anatembea na wake za watu kuliko wewe shetani ambaye ulimbaka hadi dada yako. Hivi wapo wanawake wangapi hapa kijijini na hili? Eh? Auoni kwamba unaleta laana hapa kijijini? Unamwingia dada yako. Ama kweli dunia inaisha na watu mnaisha nayo. Sasa sikia, kamtafute dada yako na umuombe msamaha, alafu ndio uje ukanyage tena hapa nyumbani. Kama hujamuomba dada yako msamaha na akakuelewa, kwenye ardhi ya mzee Makata usije. Na tena uende huku unapiga magoti, imradi dada yako akuelewe, asije akatoa taarifa na ikasambaa kijiji kizima hiki. Hebu fikiria, Devi akisikia wewe umembaka mke wake ambaye huyu mke wake ni dada yako. Tena sio dada yako binamu, ni dada yako wa tumbo moja. Kamtafute dada yako muombe msamaha.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Na pia nikuombe radhi. Nilipitiwa tu. Ila nilikuwa nakuomba kwamba kamtafute mwanamke wako, umwambie asimwambie mtu yoyote.
Naili, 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 nimekuita mara tatu. Toka katika nyumba yangu. Kwa sababu haiwezekani umenishauri kuhusu Devi na tena ukaanza kuugusa moyo wangu. Unaniambia ule mchawi, mara sijui kigagula. Wewe mdomo utaponza mashavu. Toka katika nyumba yangu. Toka hapo.
Kijana, nilikutuma kwamba ukatege ile dawa na usigeuke nyuma. Matokeo yako wewe umetega dawa na kujificha karibu na ule mtego, ukizalia kwamba ushuhudie tukio lote ambalo litakutokea pale. Ni kwa nini? Na kingine, kabla ya kuletea majibu ya mtego wetu, umeingiwa na tamaa ya kumbaka dada yako. Sasa kusaidiaje mimi?
Wewe acha tu mtaalamu. Yaani nahisi dunia imeshanivua nguo, alafu kila mtu anaangalia mimi. Hapa nilipo natamani hata kufa. Niondoke katika ulimwengu huu. Na ndio maana nimekuja kwako, nataka unisaidie.
Mwanzo nilikuamini kabisa kwamba ni kijana ambaye umetingwa na una majukumu na una shida. Nikajua kabisa wewe kweli una shida, tumalize zoezi. Haya tumeharibu tena. Mimi nitakuwa mzito kukusaidia.
Baba, tafadhali nakuomba nisaidie hili jambo. Unadhani wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Nakuomba mzee wangu nisaidie. Maana usiponisaidia hili jambo mimi katika kijiji hiki nitaishi. Wewe ndo tegemezi langu katika hili jambo. Nakuomba mzee wangu, tafadhali, nipo chini ya miguu yako, nisaidie babangu. Nadhalilika mimi. Nakuomba.
Kijana, nimekubali kukusaidia. Sasa basi, tufanye nini? Sababu najua wazi ujumbe unao wewe ni nafsi yako.
Nataka tumfanye dadangu chizi kabla hili jambo hata hajajua, kwa sababu wakishajua katika kijiji hiki sitaweza kuishi.
Kwa hiyo dada yako umemchoka, umeamua tumloge awe chizi.
Wewe unadhani tusipofanya hivyo utakuwaje? Yaani nataka tumfanyie chizi asikumbuke chochote kama mimi nishakumbaka. Awe chizi kabisa yani. Na ndio maana nimekuja kwako nisaidie mtaalamu.
Sawa, hilo ndo shaka, mimi niko tayari kukusaidia. Kama we chizi dada yako atakuwa chizi kweli kweli, naweza akakumbuka chochote kilichomfanyia. Mimi ndio mganga, matukio haya lazima niyafanye hayo kweli, ila usiniangushe.
Mimi nitashukuru kama utaweza hili jambo.
Aya, sio na shaka. Sasa basi, beba chungu hiki, beba chombo hiki, nifuate.
Asifunzwe na mamaye, ufunzwe na ulimwengu. Kama una kumbukumbu nilikwambia yule. Umeona ukifanya huko vichakani haitoshi. Umekuja kunionyesha macho macho. Devi, ngoja nikufunze.
Twende. Kiwembe, hauna haja ya kutumia silaha kama hii, mpenzi wangu. Huyo maneno tu yanamtosha. Naomba ushushe hasira yako.
Devi, ni mara ya pili sasa nashindwa kukamilisha dhamira yangu. Haki ya Mungu, ukirudia tena mara ya tatu nitatenganisha huu mwili na iko kichwa. Na tena kumbuka, katika ardhi ya mzee Makata usije ukakanyaga hizo kwato zako, uone kama moto hapa. Toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu.
तेरे जाने से बदल गई दुनिया मेरी, हर खुशी अब फीकी लगती है बिना तेरे। तन्हाई ने साथ दिया हर मोड़ पर, पर तेरी यादें अभी भी दिल में बसती हैं। हर वादा जो तूने किया था अब बस यादों में रह गया। दिल टूट गया पर खुद को संभाला, सांसें चल रही हैं मगर तन्हा सा। अब तेरे लौटने की आस नहीं, इसलिए भी ये दिल उदास नहीं। तेरी यादों का ज़हर पी लिया, अब किसी दर्द से कोई खास नहीं। अब तेरे लौटने की आस नहीं, इसलिए भी ये दिल उदास नहीं। तेरी यादों का ज़हर पी लिया, अब किसी दर्द से कोई खास नहीं।
चेहरे दिखते हैं खामोश।
Wewe ndo mtu wa kwanza kukalia katika kitanda changu, na pia wewe ndo mwanamke wa kwanza kukalia hiki kitanda. Najihisi mwenye bahati sana, mwanamke mzuri nakalia katika kitanda changu. Serena, njoo tuongee kidogo.
अब न कोई शिकवा न कोई सवाल, तेरी याद ही मेरी सजा है।
अब तेरे लौटने की आस नहीं।
Serena, wewe ni mrembo pekee hapa kijijini, na mimi nataka nifunge ndoa na wewe. Naomba unipeleke kwenu, imradi nikitoka huku niongee na wazazi wangu, tujue tunawezaje kuleta posa kwenu, kwa sababu kwa staili hii nitapiga vijana wengi hapa kijijini. Kama leo nimeanza na Devi, basi kesho Juma, Sele na wengine. Sasa mimi sitaki itokee hivyo, maana kijiji kitanitenga. Serena, naomba hii kitu iwe endelevu. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye unapika na kupakua katika nyumba yangu. Nataka nikuoe Serena, sitaki ya kupita, nataka uwe wa daima. Naomba unikubalie ombi langu.
Sawa, mimi nimekubali. Je, huu msalaba unaong'ang'ania utaweza kubeba?
Msalaba? Msalaba gani unazungumzia wewe? Au unazungumzia msalaba wa maandiko ya kale yanayosema kwamba Yesu amebeba msalaba kuelekea Kalvari? Usijali Serena, kama ndo zile, mbona hata mimi hizo nguvu ninazo. Nitakubeba, nitakupeleka kila pande ya dunia itakufahamu, kwa sababu kama naweza kuzama ndani ya maji urefu wako mara 10 na kulima maheka na maheka shambani, kwa nini nishindwe? Kama wewe ndo msalaba wenyewe, mimi nakuweza. Naomba tukubali ombi langu.
Nimefurahishwa sana na maneno yako na niko tayari, lakini kuna kitu nataka unisaidie. Nataka unisaidie kutafuta moyo wangu chini ya maji. Endapo tukiupata, nitakubali kuwa na wewe.
Serena, hujaacha tu maneno yako. Mara ya pili tena nasikia hilo neno. Sawa, uniambie tu ni sehemu gani uliuzamisha ili mimi nikauzamie. Mimi nikubali, niangalie. Mimi shupavu, naomba tu ulale katika kitanda changu leo.
Lakini leo umenifurahisha sana. Umezungumza hadi maandiko ya kale. Ni nani kakufundisha?
Alinifundisha mama yangu Sada.
Itakuwa ni haraka sana mimi kulala hapa kwako leo, ila nakuahidi Endapo tukifanikisha jambo langu, basi nitakubali.
Gova la Bwana, gova la Bwana. Nawaita mbele ya kijana huyu mje kabisa. Ana shida, anahitaji kusaidiwa, ana makosa, anahitaji kukiri mbele yenu. Waheni muje. Kijana, weka chungu pale. Kiweke chungu pale, afu piga magoti hapo. Weka tu hapo, usiogope.
Miaka imepita lakini upendo haujafa. Nilikuona kwenye ndoto za maji,
Nilikuona ukiogelea na mwanga wa mwezi, tukicheza juu ya mawimbi mepesi.
nilikuita ukageuka ukatabasamu, basi moyo wangu ukajua wewe ni wangu.